Kikubwa kwamba najua mchezo utakuwa uko vipi na sisi tunauchukulia mchezo wa aina gani. Kwa hiyo na imani kwamba kila mchezaji amejiandaa na sisi wote tumejiandaa vizuri kutokana na mchezo huu. Tumeuchukulia mchezo wa aina yake kutokana na msimu uliopita tuliweza kupoteza michezo yote miwili katika timu hii tunayokwenda kucheza nayo. Kwa hiyo safari hii na imani kwa maandalizi tuliyofanya kuna kitu tutakaenda kukifanya.
Na mmeshajiuliza kwamba mnakoma wapi mnapocheza na Kagera, hasa wakicheza pale Kaitaba?
Nadhani mwalimu kiufundi zaidi ameliona hilo na amelitengenezea strategy nzuri ya kuweza kwenda kufanya vizuri.
Kuna wakati mnaonekana kama mna panic hivi mkiwa mnatafuta matokeo mbele ya Kagera, ndio maana wao wanaonekana kama watulivu na wanatumia nafasi hata mbili wanazozipata au moja, basi wanaendelea kulinda ushindi wao ule mpaka mpira unakwisha. Hili nalo mmejidhatiti vipi kama wachezaji kuhakikisha mnakuwa mna utulivu kiwanjani katika uwanja wa Kaitaba pale?
Mimi naweza kusema kwamba sisi Simba huwa kila mchezo kwanza tunauchukulia mchezo kama fainali kutokana na situation ya sasa hivi ya timu iliyokuwepo. Kwa hiyo tunapotafuta matokeo huwa tunatafuta matokeo kwa nguvu, na ndio maana unaweza kukuta labda tunaweza tukafanya kwa nguvu zaidi tukafanya kosa moja wakatumia, lakini mwalimu yote hayo amerekebisha safari hii kuweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Mnaenda kuvunja mwiko.
Kama kawaida.
Poa poa.
Na kama ni mchezo vile wa kisasi kutokana na matokeo ya mechi tatu mfululizo, mmejipangaje kuondoa mwiko mkiwa away?
Kama mlivyotoka kuona bado tupo katika maandalizi yetu kuelekea katika mchezo. Kagera tunawaheshimu ukizingatia tunakuwa hatuna matokeo mazuri tukiwa tunakutana nao, lakini bado tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ambao unafuata. Naamini kwamba tutapata pointi 3.
Wapinzani wenu mnawachukuliaje na wakiwa away?
Kwanza wapinzani wetu wana timu mpya na sisi pia tuna watu wapya. Kwa hiyo naamini pia hata mechi itakuwa na kitu kipya. So tunasubiri tu time ifike tuweze kuonesha kitu gani ambacho tunacho.
Nini ambacho mnakiona katika mchezo? Maana mara nyingi Simba mnakuwa mnafanya mashambulizi mengi na kosa kosa zinakuwa nyingi, wao wanapata nafasi moja wanaitumia na kujilinda. Nini mnakwama? Wapi mnakwama pengine?
Ni mpira. Katika mpira unaweza kupata chance nyingi na ukashindwa kuzitumia, unaweza kupata moja akaitumia na mechi ikawa imeisha. Lakini kwa mafunzo ya mwalimu naamini sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa na tutapata matokeo chanya.
Kwa hiyo mkakati wenu tayari mzito kama wachezaji, maana msimu uliopita mliachia alama zote 6 kwao.
Kama nilivyosema awali kwamba wao wana timu mpya, wana ingizo jipya la wachezaji, pia sisi tuna ingizo jipya la wachezaji. Kwa hiyo mechi itakuwa na kitu kipya. So tutegemee mazuri kutoka Simba kuelekea katika hiyo game.
Shukrani.
Asante.
Tshabalala.